Baraka zote za Mungu, mafanikio. UKITAKA KUTOBOA katika Mungu, tegemea kujaribiwa kwa baraka yako. Maandiko yanasema ulipowadia wakati wa Yusufu kutimia kwa ahadi ya Mungu kwake, baraka ilimjaribu. Unapitia jaribu la kuendea mafanikio yako. Mungu aliyekuahidi sio mwongo, anatimiza. Lakini lile alilokuambia ndio hilo linalokukuta. Maana hakika Mungu hafanyi jambo bila kukujulisha watumishi wake. Unaweza usiisikie sauti wewe mwenyewe, lakini kupitia watumishi wa Mungu, Mungu akasema na wewe. Usiogope. Mungu anajua unayoyapitia, lakini anaelekea mafanikio yako. Shida umesahau Mungu alichokuambia. Shida umesahau uweza na ukuu wa Mungu juu ya maisha yako. Mungu ni mkuu, hana lengo la kukuangamiza. Ni njia ya kwenda nchi ya ahadi. Yeye kusudi lake, tabu unayoiona hujalengwa wewe, amelengwa adui yako. Mungu anataka kujitukuza juu ya adui yako. Kwa hiyo unapoona tabu imekuja, Mungu anataka kujitukuza. Unapoona ugonjwa umekuja, wakati Mungu kwa kuahidia uzima, Mungu anataka kujitukuza kwamba hata kwa huo ugonjwa anaweza. Mungu anaweza katika hasara unaoipata. Anataka kufunulia wale wanaokujua imani yako ya kwamba Mungu wako ni mkuu. Anaweza kukushusha chini mpaka kwenye mavumbi na akakuinua kukitisha na wafalme. Amini neno alilokuambia Mungu.